Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri. Wafanyakazi wa uokozi na jeshi wanaendelea na shughuli za uokozi kufuatia mlipuko mkubwa uliotokea kwenye bandari ya Beirut uliosababisha vifo vya watu wasiopungua 149. Eneo hilo la tukio limekuwa na shughuli nyingi huku matingatinga yakijaribu kuondoa vifusi katika jengo kulikotokea mlipuko huo. Jengo hilo lilikuwa limehifadhi tani 2750 ya kemikali ya ammonium nitrate. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Luigi Di Maio ameahidi kuwa na nchi yake itasaidia Lebanon. Takriban watu 5,000 wamejeruhiwa huku wengine zaidi ya 250,000 wakikosa makazi baada ya nyumba zao kuharibiwa. China imeishutumu Marekani kwa ukandamizwaji baada ya Rais Donald Trump kuamuru kuwekwa marufuku dhidi ya mitandao ya kijamii ya China ya TikTok na WeChat. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Wang Wenbin amesema Marekani inatumia vibaya nguvu zake kwa kukandamiza kampuni zisizo za Marekani. Agizo la Trump ambalo utekelezaji wake unaanza baada ya muda wa siku 45 linamzuia mtu yoyote aliye chini ya sheria ya Marekani kufanya biashara na wamiliki wa TikTok au WeChat. Uamuzi wa Trump unatokea wakati ambapo mataifa hayo yenye uchumi mkubwa duniani yanazozana juu ya masuala mbalimbali kama vile janga la virusi vya corona na kampuni ya teknolojia ya China ya Huawei. Trump amesema mitandao ya TikTok na WeChat ni tishio kwa usalama wa Marekani, sera zake za kigeni na hata uchumi wake, huku rais huyo akinuia kupunguza nguvu kubwa ya China katika masuala ya teknolojia. Marekani imetoa wito mpya wa suluhisho la kisiasa nchini Libya baada ya kuiwekea vikwazo nchi hiyo kuhusiana na usafirishaji wa kimagendo wa mafuta na dawa za kulevya hadi Malta. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alizungumzia juu ya mzozo unaoendelea nchini humo na waziri wa mambo ya nje wa Misri Sameh Shoukry. Misri ikiwa mshirika muhimu na mbabe wa kivita wa Libya Khalifa Haftar. Mawaziri hao wawili walizungumzia juu ya umuhimu wa kusaidia mpango wa Umoja wa Mataifa wa kusitisha mapigano nchini Libya kupitia mazungumzo ya kisiasa na kiuchumi. Mazungumzo hayo yamejiri baada ya waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut, ambaye aliunga mkono serikali inayotambulika kimataifa, kufanya ziara mjini Tripoli. Maseneta watatu wa Marekani wameandika barua kwa kampuni ya bandari ya Ujerumani ya Sassnitz na kuionya kuwa huenda ikakabiliwa na vikwazo vya kisheria na kiuchumi kwa kutoa bidhaa, huduma na usaidizi kwa ujenzi wa bomba la gesi Nord Stream 2. Katika barua ya maseneta hao, Ted Cruz na Tom Cotton pamoja na Ron Johnson wameonya kwa wajumbe, maafisa pamoja na wenye hisa katika kampuni hiyo kuwa watapigwa marufuku ya kusafiri Marekani na mali zao kuzuiliwa. Barua hiyo pia ilionya kampuni hiyo ya Ujerumani kuwa inaweza kutumbukia katika hasara iwapo itaendelea kushirikiana na kampuni zinazofanya kazi kwa ushirikiano wa Nord Stream 2. Wabunge wengi wa Marekani wameonekana kuunga mkono hatua ya serikali yao kwa kuwekea vikwazo mradi wa Nord Stream 2 ambao utasafirisha gesi moja kwa moja kutoka Urusi hadi Ujerumani. Ujerumani na vipinga vikali vikwazo hivyo. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema jana Alhamisi kuwa atagombea urais katika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Ouattara amesema ameitikia wito kwa wananchi waliotaka awanie urais. Kinyang'anyiro cha urais kilichukua mwelekeo mwingine baada ya waziri mkuu Amadou aliyeonekana kuwa chaguo la Ouattara kama mrithi wake kufariki kwa ugonjwa wa moyo mnamo Julai 8 akiwa na umri wa miaka 61. Hata hivyo, uamuzi wake wa kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais huenda ukaibua tuhuma za ukandamizaji wa demokrasia wakati wa miula yake miwili uongozini. Hapo awali aliwahi kusisitiza kufanyika mabadiliko ya katiba ili kumuongezesha kuwania muhula wa tatu madarakani. Miongoni mwa wagombea wengine ni pamoja na aliyewahi kuwa waziri mkuu katika utawala wa Gbagbo Pascal Affi, Henri Konan na waziri wa zamani wa mambo ya nje Makele Amon Tahon. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.